Moja, mbili, tatu.
Mimi ni katika mnufaika wa hii mikopo ya 10% na hii ni mara yangu ya pili kupata hii mikopo. Mara ya kwanza nilipata mkopo nikafungua mashine ya kusaga na kukoboa. Safari hii nenda kufungua mradi wa mashine ya kufyetua matofali. Ni shukrani yangu sana kwa Jamhuri ya Muungano na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha. Ni shukrani sana.
Lakini sasa hivi tunawashukuru, tumepata mikopo hii na tunanunua magunia ya viazi, tunaweka mezani, tunauza, tunafurahi, tunawashukuru sana.
Tunawashukuru sana kwa kutukumbuka sisi vijana. Mmetufanikisha kutupa mikopo isiyokuwa na riba ambaye imetukwamua kimaisha. Tulikuwa tunapata shida sana kwenye pikipiki za mikataba, pikipiki za hisabu zilikuwa zinatutesa, tunashindwa hata kutunza familia zetu.
Zoezi la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio jipya, sisi tumeshakuwa wazoefu toka Mheshimiwa Rais amefungua mikopo hii. Hii ni awamu ya pili, na nadhani kama sikosei, katika mkoa wa Dodoma pia tutakuwa ni halmashauri ya kwanza pia kutoa awamu ya pili. Zoezi letu la leo la kutoa mikopo sio mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hawa ni wale vikundi ambavyo tayari vimekidhi vigezo. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti wa sherehe yetu utatoa shilingi milioni 168,970,000 ambazo ukijumlisha na zile za mwezi wa 11 leo utakuwa umetutolea shilingi milioni 366 ambazo leo utatoa kwa vikundi 19 ambavyo wanawake 9, vijana 7 na watu wenye ulemavu wa vikundi vitatu.
Wanastahili pongezi kubwa sana. Mikopo hii inatolewa kwenye halmashauri zote, ndio maelekezo. Lakini tukikaa hapa tukajiuliza ni halmashauri ngapi zimekwisha toa mara mbili baada ya kuruhusiwa kutoa mikopo hii, tutatafutana. Lakini halmashauri ya mji Kondoa leo ni mara ya pili inatoa mikopo hii. Tumepata mikopo hii. Fedha zinazotolewa ni nyingi sana. Na ili zifikiwe lengo ni sisi wote lazima tuwe na dhamira moja. Kwanza tuhakikishe mikopo tuliyopokea inaenda kufanya kazi ile ambayo tumekusudia. Lakini jukumu namba mbili kubwa ni kuhakikisha kwamba tunarejesha. Kwa hiyo ni sisi turejeshe ili mfuko ukue. Zile zinazopatikana zikija na hizi zinazorejeshwa, basi wenzetu wengine wengi waweze kunufaika, na Mheshimiwa Rais wetu lengo lake lifikiwe, wengi zaidi waweze kunufaika na fedha hizi. Tusiende kujiingiza kwenye mikopo isiyo na tija. Unaposikia mkopo kausha damu, ni kausha damu kweli kweli, sio utani, ni kausha damu kweli kweli. Sasa wewe umeshasikia jina lenyewe kausha damu, unaenda kuingia kwenye kausha damu, unataka tukupoteze?
Hatuwezi kwenda kufikia malengo kama serikali ama halmashauri haitakusanya mapato. Twendeni tukashirikiana na watendaji wetu waliopo huko kwenye maeneo yenu, kwenye kazi. Lipeni ushuru wetu bila kulazimishwa, lipeni service levy, lipeni kodi zetu ili taifa hili liende pamoja. Hatuwezi kuvuka kwa kutegemea miujiza. Lazima tuhakikishe kwamba kile tunachokitoa ndio sisi wawakilishi wenu tunakwenda kukisimamia.